Kupitia taarifa, mwenyekiti wa IPOA Anne Makori anasema mamlaka hiyo pia ilipendekeza maafisa hao wasalimishe vifaa vyote vya serikali wanavyomiliki pamoja na silaha zao. Wakati huo huo, IPOA imeitisha maafisa hao pia kufunguliwa mashtaka zaidi kama vile kutelekeza jukumu lao la kulinda mali na maisha ya Wakenya. Haya yajiri saa chache tu baada ya Inspekta Jenerali wa Polisi Hillary Mutyambai kusema kuwa maafisa wanaohusishwa na mauaji hayo tayari wameachishwa kazi. Pamoja na hayo, Mutyambai anasema kuwa ripoti ya uchunguzi imo mikononi mwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji kwa hatua. Benson na Emmanuel walizikwa siku ya Ijumaa huku hafla hiyo ikigeuzwa na kuwa ulingo wa kilio cha haki. Vifo vya wawili hao viliwachachawiza Wakenya wengi waliodai hatua kali kuchukuliwa dhidi ya maafisa wa polisi waliohusika katika mauaji hayo.